Moyo muna ndo kabisa elewi, mara fujo.
Muna unanizalilisha. Ili tumbo hili. Kwa bwanangu. Wewe, yaani binti nitakuua usinizoee wewe. Sasa siku nyingine rudia afu uone.
Baby, huyu ndio yule binti ambaye nilikwambia kuwa rafiki yangu ameniunganishia.
Karibu sana binti.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Sasha.
Sasha, una mtoto?
Kwa sasa sina mtoto. Maana nilikuwa na watoto wawili, kila mmoja yuko huko kwa babake.
Umeolewa?
Mimi hata sijaolewa. Wewe kwa unavyoniona mimi kutulia kwenye ndoa. Niache kwenda kwenye vigodoro, kwenye michiriku, kwenye pilika pilika zangu nikae kwenye ndoa. Twendeni tu kwenye point. Mimi swala lenu liko tayari, nimelikubali. Liko kwenye moyo. Hapa mkitaka hata sasa hivi nawatolea mtoto. Kizazi ninacho kocho kiko hapa, ukigusa tu nasi. Kwanza mimi mwanzo shoga yangu kwa mwezi pitu na meza mara hizi 4. Upo nyonyo. Natoa mimba mpaka daktari wenyewe kashanishika huko hospitali. Yaani kama ukitaka kuhakikisha nikupe namba umuulize. Hapa kizazi muda wote kikitaka kipo. Mix by yes. Upo. Kwa hiyo shem, kama uamini tuanze tu tukaguse. Yaani mimi kizazi kiko hapa.
Sio kwa sasa. Kwa sasa hivi tutakupigia simu, maana tulikuita tuje kuzungumza na wewe, upafahamu pia na nyumbani, lakini tutakupigia simu kwa siku maalum ambayo itakuwa ni siku special kwa ajili ya tukio hilo. Kwa hiyo nafikiri tutategemea simu kutoka kwa mke wangu hapo.
Tutakupigia, usijali.
Shoga yangu, usiniangushe. Mwanzo nategemea. Si unajua mambo ya hela.
Sawa.
Kweli.
Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo niloyafanya.
Hivi mke wangu, yule mtu anakuzalia mtoto, anakuzalia vituko?
Yaani mimi mwenyewe hata sikujua kama rafiki yangu angeletea kituko kama hiki.
Maana yale matatu, jinsi alivyo anavyoongea, wadada wa Swahili namna hii kweli mke wangu? Hapana. Hata kama tuna shida, lakini sio kwa staili hii. Acha tusubiri, tutapata mtu sahihi.
Mke wangu, mke wangu.
Na leo mama, siendi kokote yani, nabaki hapa na wewe.
Sawa, bora hata ukanisaidia kupika.
Ah, hapo utoboa.
Wewe furaha yangu, ndo mke wangu, ndo kipenzi cha moyo. Watoto ni baraka na Mungu akitaka tapewa. Sila
Oa Kiduchu. Vipi mbona sikuelewi? Mbona kuna muda unakuwa upatikani? Tatizo nini?
Hapo hapo kwenye simu yako haipatikani. Hii simu haina betri, alafu memory card yangu haifanyi kazi. Alafu hapo hapo unaniambia sipatikani nini? Mimi nashindwa kukuelewaga. Mtu mwenyewe mbaili mbaili ndio maana hata nakuaga siji mimi.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nitoke hapa nije kwenu, wewe mwenyewe unaelewa jinsi gani mjomba wako alivyokuwa dharau.
Ah, tatizo unanikatisha tamaa. Yaani wewe mbaili kinoma yani. Ah.
Kwa hiyo
Tunafanyaje nini hapo cha kunifosia? Nifosie hilo betri, nifosie na hiyo memory card, ukanijazie hiyo series ya ndoa nayoifuatilia.
tatizo beti na series yako unayoifuatilia, au sio? Poa, mimi vyote nitavitimiza. Njoo basi mtaani leo.
Wewe zingatia hivyo. Ukimalizana na hivi, mimi nakuja kwa moyo mweupe.
Fanya kweli ujue mimi nimekumisi afu kitambo ujue sijaonana na wewe. Mimi mpaka naacha kazi zangu nakuja natembea tembea barabarani. Unajua mimi najicholesha vipi? Baridi basi mama mtu, mimi nitakuzingatia ile beti lako pamoja na hizo series zako fresh utazifuatilia. Sawa.
Sawa, nitakuja.
Baadaye basi.
Hapo.
Kungwi mtoto huyo, mashangazi muwachunge wajomba, mwenye mume aje.
Binti yako amempiga kijana wa watu na kumuumiza. Kwa hiyo leo siku ya Ijumaa nitakiwa mwende polisi ili mkafanya utaratibu wa kwenda mahakamani.
Choka zirumu.
Muna.
Ni kijana wako amempiga kijana wa watu Muna, amempiga mtoto wa watu mpaka amemuumiza vibaya sana.
Acha kama Muna haraka zai. Yaani Muna ugu, Muna manya inaki. Yaani Muna yani sijui ana nini jamani, yaani Muna ni kifera tinga kibona. Yaani mjinga yule mtoto mwenyekiti. Sijawahi kuona yani. Yaani mimi nateseka kwa sababu ya yule mtoto mwenyekiti. Muna ana matatizo kila siku, Muna aishi. Yaani Muna choka Muna. Choka Muna ugu. Yaani mwenyekiti
Hapa utaratibu ndio wewe, mimi nikufanyia utaratibu wa kuandikia barua hapa uende polisi ili mfike mahakamani.
Reka si mwenyekiti wojo kazi roho. Yaani nihurumie hata mimi jamani. Yaani nihurumie, fika hatua na mimi nionee huruma. Yaani usichokijua mwenyekiti, labda nikwambie kitu kimoja. Nadhani nakumbuka hao mabinti kipindi wadogo. Nilikuja kwako hapa na nikakuonesha kwamba nimepewa wale watoto wa marehemu. Nimekaa na wale watoto wa marehemu dada yangu mimi marehemu Devota. Niliwatoa kule kule Magata Karutanga kule nyumbani. Walitelekezwa kule kwa wadogo. Mama wao amefariki nikaamua niwalee sasa mimi kama mjomba wao. Lakini sasa hivi huyu mwingine huyu kiduchu huyu hana shida. Lakini huyu Muna. Tinga kibona Muna ameshindikana. Haya sasa amempiga mtoto wa watu. Haya ona sasa hivi makesi yamekuja huku kwako. Hebu mwenyekiti, naomba kazi roho tusaidiane. Yaani unajua wewe ni mzazi na mimi alikadhalika pia na mimi ni mzazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utaweza kunisaidia kwa namna moja au nyingine tuweze kumalizana naye yule Muna. Hii kesi isifike huko kituo cha polisi Kaziru, mambo yatakuwa mengi. Sababu nilijua tu kuitwa kwako huku kutakuwa kuna shida. Mimi nawajua wale, lakini nilikuwa nimeshazungumza na ndugu yangu yule Mr. Pesa Mpya, alikuwa amenipatia kahera kidogo. Nilikuwa nako hapa. Sasa kama tunaweza tukamaliza tu mwenyekiti.
Hapana, sikudanganya bwana. Safari yako ni ndefu sana. Tokea hapa utaenda polisi, polisi ufanye utaratibu tena kwenda mahakamani. Sasa mimi nitakuchukulia yako ya kazi gani? Ila kama utaweza, nenda kaonane na wale waliohusika na hili tukio. Kiongea nao jambo likiwa vizuri, basi hata huko polisi hamwendi. Ninachokuomba tu, hawa mabinti walikuwa wazuri sana katika maisha yao. Naona wewe umejikwaza sehemu ndogo katika malezi ya hawa vijana. Ninachokuomba, fanya utaratibu wa kuwa nao vizuri hawa vijana, wajikwamue hapa waliopo, ili mradi wasizidi kukuletea matatizo.
Mwenyekiti Kaziro, nionee huruma. Yaani mimi ndo naeteseka mwenyekiti, nionee huruma ndugu yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Nisaidie tu ndugu yangu, nitawapigia simu hata ndugu zangu wengine nao, hata kama haka kadogo akakutoshi, waniongezee. Wapo na ndugu wengi wako kule Bukoba, Kasharunga, Ngote, wote wanaweza kanitumia tu hela. Wako pale Magata, nina kina Taharidi pale, wanatuma hela tu kama mwenyekiti, tumalize hili swala.
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna Kiduchu na mjomba hao, utacheka ukiangalia maisha yao yani tabu.
Ehe, nilikuwa nakufuata wewe. Haya, nimekuja kuchukua kodi yangu. Hivi wewe mtoto umetumwa na nani kwenye maisha yangu? Umetumwa na mtu eh? Naomba kodi yangu.
Baba, nilikwambia leo lakini biashara yangu haipo sawa. Na kama unavyoona, kwa hiyo sijafanikiwa kupata hela.
Binti, unajua hii nyumba nilijengaje? Eh? Unajua hii nyumba nilijengaje? Unajua nilifanya mpaka nikajenga? Nataka pesa yangu sasa hivi.
Baba, biashara haikuwa nzuri.
Nataka pesa yangu, biashara yako mimi hainihusu na kodi yangu. Sihitaji tena kutoa hata lisaa kwako, sitoi. Nachotaka mimi ni pesa yangu. Mimi naona kuna kitu unanitafuta, kuna mtu kakutuma, sio bure. Kila siku siku mbili, kila siku siku moja, maana yake nini? Nataka pesa yangu. Leo leo. Sasa hivi nataka hela yangu. Kama utoi pesa yangu leo, ingia ndani, chukua kile kitu cha kwako, achia nyumba yangu, toka. Umeelewa? Nimechoka. Kila siku unanipiga sound, nimechoka. Si unaona watetemeka hata la kuongea huna. Ingia ndani, toa vilivyo vya kwako. Achia chumba changu. Nimechoka kuanzia leo. Umesikia? Yani kuanzia leo nimeshachoka. Kwa sababu nimekupa njia mbadala umeshindwa kufanya. Si unajiona wewe dhahabu sana, unajiona wewe keki sana. Chukua kile kitu cha kwako uondoke. Na natoka hapa, lisali moja narudi.
Nikukute hapo utanitambua mimi ni nani. Hii nyumba sijajenga na baba yako.
Wewe vipi tena mwenzetu?
Yaani Chimami, kama kuna mtu ananiloga, hapana, ananiweza. Na kama huu ndio mtihani wa Mungu, basi huyo Mungu kuna kitu nimemkosea kikubwa. Nadaiwa hela ya kodi. Napo unavyoniona mzigo ndo kama huu. Sijauza chochote. Mia sina.
Yaani Tunu shoga yangu napenda kujiweka nyuma nyuma wewe kama ugali wa muogo. Hivi zali limekuletea kabisa wewe mwenye nyumba yako hapa pedeshe kabisa unaliona. Unaliacha liondoke hivi hivi. Wewe unashindwa kuruka naye.
Ah, Chimami. Huyu mzee huyu jamani si kama baba yangu.
Baba yako? Hey, shoga yangu ndio maana unafubaa. Yaani huyu tena unamuona kama baba yako. Hivi Tunu, hivi unioni sina pressure na kodi, naingia ndani, natoka, nafanya mambo yangu nanyokea. Wewe upo tu na beseni lako la matunda hapa. Kama baba yangu. Sasa shogangu, nikuibie tu siri kidogo ambao huijui. Hivi una habari huyu baba mimi nishapita naye?
Chimami.
Hey, wewe sema Chimami. Na ndio maana mwenzio sina hata shida ya kodi. Naenda narudi. Wewe unachozuba hapo nini sasa?
Yaani bora niendelee na kazi yangu hii ya kuungua na jua. Na haya mabeseni na matunda unayasema wewe, lakini sio kufanya huo upumbavu unaotaka wewe. Shoga yangu nitembee na huyu baba? Hapana, mimi siwezi. Nitajua jinsi ya kufanya ili nipate wewe, ila sio kwa njia hii.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa
Utaingia tu kwenye 18.
unauza mwili kwa tamaa za dunia yoyo yoyo yoyo.
Vipi mpenzi, umeridhika?
Ah, wewe unauliza maji tena kwenye mto. Na ndo makazi yake.
Yaani umenifurahisha nikikuangalia nilivyokuona mzee nikajua baba hajanifia kifuani, kumbe pambe hatari.
Asante sana. Fanya hivyo.
Aya, kwa hiyo sasa kuhusu polisi tena mambo yameisha. Mwenzako mimi na polisi vitu vile tofauti, yani sitaki kabisa kusikia mambo ya polisi.
Kesi imeisha. Kesi imeisha na hakuna tatizo lolote. Nikitoka hapa naenda kumuona mjomba wako namueleza hali halisia ulivyo. Basi hata wale wakija pale kwangu ofisini na wafukuzilia mbali. Sio na wasiwasi.
Yaani kwa ulivyonifurahisha leo inabidi nitafute siku nyingine nikupe vitu, yaani nikuonyeshe michezo ya watoto wa 2000, au unaonaje?
Asante sana. Ila sasa na wewe machepele uache huo. Unajua nashindwa pa kuanzia na sikia nitamalizia. Kwa hiyo uwe makini kidogo.
Aya bwana, mimi nashukuru.
Asante na mimi nashukuru.
Vipi Duli?
Bongo sina kabila, naishi kama Mposa. Sometimes mzungu, sometimes Mwamposa. Sometimes share, sometimes nipo kijiweni na kula kaya. Samani madam. Unajua kuna siku ulikuwa na bwana mkubwa ndani mnaongea. Mimi bwana nikaja nikaladeo. Si unajua michezo yangu hii mzee wa chapo. Ila nikawasikia wewe una changamoto ya uzazi. Kataa. Uongo.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Kuna dawa hizi hapa nimekuja nazo. Hii hapa ya kunywa, yuko ya kuoga. Sasa wewe jichanganye. Dawa ya kuoga unywe.
Sogeza nyuma madude yako. Hivi wewe Duli, kwa sisi humu ndani tumekuleta kwa ajili ya kuangalia lile geti au kuja kupiga chabo madirishani? Eh? Kwa hiyo wewe kazi yako unakuja kusikiliza sisi kila tunachokiongea. Na toka lini wewe ukawa mganga? Wewe uganga umeutolea wapi?
Mimi sijasema kwa ubaya. Lakini nitaka nikusaidie tu.
Nisikize nikwambie. Asante sana kwa huo uganga wako, hiyo midawa yako hiyo. Ila sihitaji mtoto.
Tulikuita tukakwambia tuna shida ya mtoto. Eh? Alafu siku nyingine kama hauna kitu cha kuongea, naomba usije ukagonga huu mlango wangu. Pale getini ndo unapostahili wewe kukaa, lakini sio kuja kugonga mlango. Nadhani tumeelewana.
Lakini mimi nimesema tu, ila siko ubaya. Kula chuma na kula ila chakula nakosa. Sometimes mchawi, sometimes mwambosa. Sometimes share, sometimes nipo kiringeni na kula kaya. Awamu ya pili sasa nakuja naipenda kazi yangu, ndo inaniweka mjini mpaka mtanyoka.
Pole mami.
Sisi tumekuja kukuona. Tunatambua maumivu unayopitia na hali ulionayo kwa sasa. Lakini yote kwa yote, kila kilichotokea mipango ya Mungu. Hakuna mtu aliyepanga ile ajali au kile kilichotokea. Na wakati wote kama kuna jambo lolote ambalo unataka kutuambia au unataka kuwasiliana na sisi, basi hii business card yangu unaweza ukatupigia simu. Ukitupigia kwa namba hii utakuwa umetupata. Sawa?
Usisite kututafuta, sawa? Nitakuja kukuona, usijali. Ugue pole.
We vipi, mbona unahangaika hangaika muda wote unatafuta nini?
Hivi hujaona kikadi kidogodogo hivi kina namba? Mara ya mwisho nilikeka pale kwenye mto. Lakini pia hamna huku nako hamna, yani shampoteza.
Umeangalia vizuri humu ndani au ndo unatafuta tu kiofofu?
Chimami nilikuja nacho huku.
Endelea tu kutafuta.
Kwanza mimi nikushukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Ila nimekuita hapa kuna mambo machache nahitaji kuzungumza na wewe. Lengo langu kuu la kukuita hapa, kuna msaada nataka unisaidie.
Nakusikiliza.
Kwa sasa na changamoto kubwa sana kwenye ndoa yangu, na naamini wewe unaweza kuwa msaada wa pekee. Na niko tayari kukupa kiasi chochote cha pesa ambacho unakihitaji, ili mradi tu uweze kutimiza hilo lengo langu ambalo nalihitaji kutoka kwako.
Kiasi chochote cha fedha. Nikusaidie nini?
Sio kikubwa, sio kidogo, lakini ni kitu cha msingi sana. Mimi ninachohitaji, nahitaji unizalie mtoto.
Alafu
Iko hivi, unanizalia mtoto, alafu mimi nakupa kiasi cha pesa. Wewe unaniachia mimi mtoto, wewe unaondoka na pesa.
hivi kaka, Unafikiri ni rahisi kama unavyofikiria? Eh? Yaani mimi nizae tena kwa uchungu, afu nije kukuachia mtoto wewe ubaki na mwanamke wako huko na mtoto wangu. Hivi naingia akilini hiyo?
Ndio maana nikakwambia nakupa kiasi chochote cha pesa unachokihitaji. Kwa wakati wa ujauzito unakuja kukaa nyumbani kwangu mpaka pale utakapojifungua. Na baada ya kujifungua, hapo ndipo tunakuwa tumekamilisha makubaliano yetu ya wewe kuondoka na pesa na mimi kubaki na mtoto. From there hakutakuwa tena na mahusiano yoyote kati yako wewe na yule mtoto.
Yaani mimi nimekuja hapa, nimekuja kukusikiza, nimeacha mambo yangu kibao huko nyumbani ya kufanya. Nimekuja nakaa na kusikiza kumbe unaongea pumba kama hizo. Wewe ungeweza? Cha msingi na cha sekondari, kama unaweza, mimi niko tayari niwe mke wako au wa pili. Kama hauwezi basi.
Ningekuwa na uhitaji wa mke wa pili, basi ningekwambia moja kwa moja kwamba nataka uwe mke wangu wa pili. Lakini kwa sasa sihitaji mke wa pili, bali nahitaji mtu ambaye anaweza kafanya hiyo kazi na tukaimaliza, kila mtu akaendelea na maisha yake. Ninampenda mke wangu na ndio maana nafanya yote haya. Unaweza ukajiuliza kwa nini anafanya hivi. Sina jinsi, na wewe ndio msaada pekee, na ndio maana nikasema nikuombe dada yangu unisaidie.
Kaka, kwa hilo mimi wala hata sipo tayari. Wewe umesema unampenda mkeo? Mwambie sasa mkeo akuzalie.
Da, kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi kusema za kweli inaniuma sana. Mbona mimi nakosa mtoto, wenzangu wanapata watoto, ama kitabu cha riziki yangu kimechanwa. Nikimtazama mume wangu maumivu anayopitia, na mimi siwezi kumzalia, basi nawaza mengi,